Tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba msikiti wa Musa ulioko eneo la Majengo katika kaunti hiyo kwa muda mrefu umehusishwa pakubwa na matukio ya ugaidi na hata wakati mmoja kubadilishwa jina na kuwa Masjid Shuhada. Lakini mapema hii leo viongozi wa msikiti huo waliubadilisha jina msikiti huo na kuupa jina lake la hapo awali. Mwanahabari wetu eneo la Pwani Francis Ontomwa alishuhudia shughuli hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwendo wa asubuhi katika msikiti Musa kabla ya kufungua maombi ya Ijumaa. Katika kile kinachoonekana kuwa kuanza mwamko mpya, viongozi wa Kiislamu wameungana kurejesha bango hili lenye jina rasmi la msikiti.
Na hii leo tumekuja hapa kurudisha ile hali ya zamani iliyokuwa nayo ya msikiti Musa. Tumeondoa yale majina yaliyobandikwa bandikwa, sasa tunarudisha msikiti Musa irudi ile hali ya zamani. Kwa hivyo watu wote wanaombwa sasa wajumuike na sisi katika kuswali msikiti wetu wa Musa.
Athari za sifa mbaya za msikiti Musa katika mtaa huu wa Majengo ni vyumba vingi kuwa mahame. Wafanyabiashara wengi wamegura sehemu hii. Lakini utulivu wa siku za hivi karibuni sasa unaanza kujidhihirisha polepole, maisha yakianza kurejelea hali ya kawaida.
Hapa kwa kweli mtaa wetu ulikuwa umeharibika sana, kwa sababu hata mtu ukiwa ni saa 2 ya usiku ukimwambia mtu wa tuktuk nipeleke Majengo, kwa kweli anaogopa, anasema mtaa huu hawezi kwa sababu una vibaka. Umeona, kuna vijana walikuwa wanatembea na visu usiku wakivamia vamia watu, lakini twashukuru mpaka sasa alhamdulillah, mambo yamebadilika, kumetulia.
Mwaka uliopita msikiti huu ulijipatia sifa ya kuwa mahali pa kukaribisha makundi yenye misimamo mikali wakiwemo watendi wa Al-Shabaab. Serikali iliyofunga msikiti huu na mingine mitatu kwa siku 10.
Ni sikitiko kubwa leo hii kila mmoja akimbia msikiti huu. Kila mmoja akisikia akitoja msikiti Musa anaogopa. Kwa nini? Huu ni msikiti wetu toka kitambo, msiogope ndugu zangu, ni regeeni kwa Mwenyezi Mungu, regeeni kwa msikiti wenu, tujumukini pamoja kama tulivyokuwa zamani na hatutakosa kitu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Wahubiri wa dini ya Kiislamu kama vile Mashehe Aboud Rogo, Ibrahim Hamisi na Abubakar Sharif Makaburi ni baadhi tu ya wale waliokuwa na uhusiano mkubwa na msikiti huu. Matukio ya hii leo kwa mujibu wa mashehe ni kuwa sasa msikiti wa Masjid Musa umepata mwamko mpya. Francis Ontomwa, KTN Leo, Mombasa.